Vijana wengi hufata magwangala ndani ya leseni ya GGM.
Si tumechoka sana jamani, tunakuwa tunakimbizwa mlimani. Si yani tunapata shida sana. Yani hapa sasa hivi mapidi wametukimbiza. Hapa ndo nimefika kidogo na kupumzika. Wewe bodaboda, hebu simama basi unipakilie hapo, ataka mzigo kangu niokolee. Tunapata shida sana.
Kazi ngumu kipindi cha nyuma kuwadhibiti waliokuwa wanavamia mgodi, na ilikuwa inawapa wakati mgumu mgodi wa dhahabu wa Geita, hasa wakitaka kulipua. Mnamo Januari 5 mwaka huu, katika ziara yake mkoani Geita, Makamu wa Rais Samia Suluhu ametoa neno juu ya magwangala.
Nimemtaka Waziri wa Madini na namtaka mbele yenu asirudi Dar es Salaam mpaka magwangwala yawe yameeleweka.
Agizo ambalo limetekelezwa.
Tumekubaliana kwa dhamira moja kwamba yale magwangala kampuni imeridhia yatumiwe na wananchi kwa ajili ya shughuli zao ndogo ndogo, lakini tumekubaliana kwa masharti yafuatayo. Kwanza, kila upande na wajibu wa kutekeleza. Kwa upande wa serikali tutawatafutia maeneo wananchi wetu ili magwangala yale yatolewe yalipo yakafanyiwe kazi nje ya eneo ya leseni la GGM ambalo ni la msingi sana.
Ndani ya siku 14 kuanzia sasa, taratibu zote zinazohitajika zinatakiwa kukamilika kwa wakati.
Mimi kwanza nitashukuru kama wataturuhusu tufanye hiyo kazi.
Kiukweli wakiweka utaratibu mzuri tutachukua, naamini ukali wa maisha tutaupunguza.
Pamoja na hayo, Dr. Kalemani amewatembelea wachimbaji wadogo wadogo na kuona changamoto zao.
Changamoto kubwa kwanza ni mitaji midogo, tunashindwa kuwasapoti watu kwa sababu ya mitaji midogo, kutendea kazi. Tanzania tunaweza, tupeni nafasi, tupeni fursa, tufanye kama wanavyofanya wenzetu. Tuna uhakika tutaiwakilisha nchi katika rasilimali hii ya sekta ya madini. Tunaweza, naomba mtuamini, tutafanya vizuri na wenzetu wataiga kutoka kwetu.
Serikali imeongeza ruzuku kwa wachimbaji.
Kwanza niwaambie, ruzuku ilikuwa ni dola 50,000, ruzuku ya zamani. Sasa hivi tumeongeza inakuwa ni dola 100,000. Sasa na milioni ngapi? Kwa hiyo ukiwa na leseni, kama ni mchimbaji halali, huna makosa ya uchimbaji na una eneo halali na lazima uwe Mtanzania, utapewa dola 100,000.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amemaliza ziara yake ya siku 3 mkoani Geita akiwa ameshughulikia suala la wachimbaji na umeme.